Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban ameitaka Bodi ya Wakurugenzi ya Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS kufanikisha malengo iliyojiwekea ikiwemo la kudhibiti bidhaa zilizo chini ya viwango na kuimarisha uzalishaji wa ndani. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bodi hiyo katika ofisi za ZBS zilizopo Maruhubi jijini Zanzibar, Mheshimiwa Omar aliwataka wajumbe wa bodi hiyo na uongozi kuhakikisha wanashirikiana kukamilisha majukumu yaliyomo katika mpango kazi wa taasisi hiyo ikiwemo ujenzi wa ofisi na maabara katika kisiwa cha Pemba. Aidha, ameipongeza bodi hiyo iliyoteuliwa kwa kipindi cha pili kwa kukamilisha ujenzi na upatikanaji wa jengo la ofisi na maabara za kisasa, hali iliongeza ufanisi wa taasisi kwa wadau wake. Aidha, Mheshimiwa Waziri Omar aliwataka wajumbe wa bodi hiyo wanaotoka katika taasisi za serikali na zile za binafsi kutambua kuwa wao ni sehemu ya ZBS, hivyo wanapaswa kuwa mabalozi na kusaidia kuondoa changamoto pindi zinapojitokeza. Hata hivyo, Mheshimiwa Omar alielekeza taasisi hiyo kukamilisha taratibu za kupata alama ya ithibati ya ubora inayotolewa na shirika la viwango la kimataifa ISO ili kuiongezea hadhi na thamani taasisi, lakini pia alama ya ubora inayotoa. Waziri Omar pia alitaka ZBS kusimamia udhibiti wa ubora wa bidhaa za nguo, kanga na vitenge zinazoingia nchini ili kukipa uwezo kiwanda cha Basra katika ushindani wa kibiashara. Awali, mwenyekiti wa bodi hiyo ndugu Khadija Saleh Abdallah alielezea kuwa wamejipanga kusimamia majukumu ya taasisi hiyo ikiwemo kukamilisha maandalizi ya mpango kazi pamoja na kuanza ujenzi katika eneo la viwanda cha Manangwe kisiwani Pemba. Pia ameyataja maeneo mengine yatakayosimamiwa na bodi hiyo kwa kuwa ni ujenzi wa eneo la ukaguzi wa magari na kuongeza idadi ya wajasiriamali wanaofikiwa ili kupatiwa alama ya ubora wa bidhaa wanazozalisha ili kuyafikia masoko makubwa. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa ZBS Yusuf Majid Nassor alimshukuru Waziri Omar kwa kuteua tena bodi hiyo kwani ilikuwa na mashirikiano makubwa na uongozi wa taasisi. Alieleza kuwa katika kipindi cha uhai wa bodi hiyo, ZBS imefanikisha ujenzi wa ofisi na kuanzisha maabara mbalimbali ikiwemo ya bidhaa za petroli na kwamba mchakato wa kuanzisha maabara na ofisi katika eneo la Chamanangwe umeanza. Aliongeza kuwa katika kujenga uwezo wa taasisi na kuitambulisha kwa jamii, ZBS imelenga kuendeleza majukwaa ya majadiliano na makundi mbalimbali yakiwemo waandishi wa habari kupitia taasisi zao. Mbali na mwenyekiti huyo, wajumbe wengine waliounda bodi hiyo ni Abdallah Mohamed Manga alitoka Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Wakulima ZNCC, Haji Hamid Saleh kutoka Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji na Mali Asili na Mifugo na Abdullah Rashid Abdallah kutoka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Wengine ni mkurugenzi wa ZBS Yusuf Majid Nassor, Khadija Ali Sheha kutoka Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar ZFDA na mjumbe mmoja kutoka Ofisi ya Mwanasheria Mkuu Zanzibar.